So guys, story iko hivi. Huyu jamaa anaitwa Baba T na huyu jamaa ni rafiki yake sana marehemu Chira ambaye alipita. Sasa tatizo ambalo liko hapa ni kwamba story saizi zinaenea kila mahali, na hizi story bana ni za kwamba watu wanasema Chira alipigwa bunduki, wengine wakasema kwamba Chira alifanya kuuliwa, na wengine wakasema kwamba Chira aliingizwa ndani ya gari alafu akaenda akarushwa. You see? So kuna stories nyingi ambazo zinaendelea kwa mtandao at the moment as we are talking about, sasa hivi yenye tunaongelea, kuna story nyingi ambazo zinaendelea kwenye mtandao kuhusiana na huyu jamaa ambaye yuko Chira. So I decided to come here at least so that I can talk something about it, kwa sababu a lot of YouTubers wamefanya hii story, lakini many of them hawajaongea ile kitu ya ukweli. Wengi wametafuta watu ili waende wakapata information kutoka kwao, lakini hao msimamo wao hatujaujua. Sasa huyu jamaa anaitwa Baba T na yeye ndo alikuwa kama anatetea ama anakashifu wale ma YouTubers wengi ambao wamefanya videos wakisema ya kwamba the guy did not die because of an accident. So the real story is like this. Eh?
Guys, I'm just here to clarify something, yeah? Wale YouTubers wanaenda kutafuta hawa watu wapatie information vile Chira alikufa, sijui wanaanza kusema sijui alitupwa nje ya gari, sijui mwingine wao alipigwa risasi, sijui mwingine nini nini. Police station iko hapa, wamesema mkuja hapa mrecord statement zenyu, sawa sawa.
Mtu yoyote akifariki, mimi, wewe ama mwenzako yoyote yule, wewe ni Mbara ama wewe ni Mjikenda ama unatoka wapi kokote kule, Kenya tuko na kasumba moja ya kwamba hatukubali umauti kivyovyote vile, whatever gonna happen, wewe mpaka ukafariki, hakuna mtu yote ambaye atakubali. Hata ufariki na ugonjwa gani, ufariki na ukimwi, ufariki na ugonjwa wa accident, akikushuhudia yule mwenye analalamika akikushuhudia kwamba umegongwa na gari, pia mwisho wa siku hatakubali umegongwa na gari ya Mungu yani. Yeye atasema kwamba wewe ulirogwa ndio maana umegongwa na gari. So there's no way sahihi Baba T utatazamia Mkenya asimame akubaliane na kitu ambacho kimetokea. That's something which you know. Hiyo ni kitu ambacho tunajua kama Wakenya, na I think it's the right time sasa watu wageuze hiyo kasumba, kwa sababu ni kasumba nyingine mbovu ambayo inaleta conflict mpaka kwenye family. As we can see at the moment sahi tumepata information from the same guy ambaye ni Baba T ambaye kuja kutuambia kwamba the family ambayo ilikuwa imeoa ama family ambayo ilikuwa inaishi na nyanyake huyu jamaa imekataa kuhusishwa chochote kuhusiana na mazishi ya huyu jamaa. Sasa story nyingine pia hapo imearise. Most of the guys wamekuja kwa TikTok, kwa YouTube wakaanza ku create stories according to what has happened in that family, ya kwamba huyu jamaa amekataliwa kwa sababu ya ushoga. Of course jamaa alikuwa ajitangaza wazi kabisa kwamba yeye anafanya ile ni timu ile ingine, alikuwa anajitangaza. Kwa hivyo siku watu tulikuwa tunamuingilia ama siku watu tunamuingilia vibaya, but it's something ambayo yeye mwenyewe kabisa kwa nafsi yake alikuwa yuonyesha watu mpaka kwa ma TV stations na nini, alikuwa yajitangaza kwa sababu yuko timu gani, ile timu nyingine, tabia zake, everything you guys you understand, ni kitu ambacho wajua marehemu akisha, yani mtu akishakuwa marehemu siku hizi watu wanajaribu kuficha white, tunasema hivyo. So people start talking only positive things about that guy, but zile negativity huwa wanazificha, lakini si kwa ati hawajui, they know very well that that guy alikuwa na negativity issues fulani na fulani na fulani, lakini at that moment kwa sababu ni marehemu, they won't speak about those things. Naona mpaka watu wengi sana wamekashifu watu ambao wanaongelea hizi story, of which is right kweli, kwa sababu once mtu ukiwa hai siku zote people not talk about you. Hata mimi sasa najua you guys, most of you guys, some of them, they will not watch my videos at the moment, they'll not subscribe to my channel at the moment, but mkishasikia KG amefariki, hii YouTube channel yangu inaweza kuwa na subscribers like maybe milioni 1 within one week. That's how things are in this world. Tuna Michael Jackson. I came and realized that there's somebody called Michael Jackson once alipofariki. I used to hear, nilikuwa nasikia nyimbo zake, nazisikia nyimbo zake, lakini sikuwa najua kama huyu ni mtu ambaye afanya hivi na hivi na hivi. But after ashafariki ndio nikajua kumbe huyu yuko na hivi na hivi na alikuwa yuko na hivi na hivi na hivi after ashafariki. But alipokuwa hai I didn't know anything anymore about him. So that's how life it is, na hatuwezi tukageuza, tutakashifu, tutasema, but hata mimi ama wewe mwenyewe once ukishafariki, there are a lot of people they don't know about you, hawajui maisha yako kabisa, lakini watakuja watayajua once wakishaona rest in peace imeandikwa imeambatana na picha yako, and that's how things are.
Let me talk about these people ambao wamesimama, kina KRG na wengine, kina Nyako, all those people ambao wamesimama na kusema kwamba they are going to support the family. Of course supporting is good na inakuwa appreciated pia as well, but sasa let me advise you guys something ambao I'm very much sure ya kwamba you my subscribers are going to agree with me ya kwamba once ukitaka kusupport mtu ama ukitaka kuonyesha ule ujasiri wako unasupport mtu, it's good ama inakuwa nzuri zaidi kama utaifanya off the camera, yani kando ya kamera, chini ya maji. Don't let people wajue ya kwamba you want to do it, yani usionyeshe watu ya kwamba you want to do it, it's like a show off. Ifanye chini ya maji. Most of you guys, you know the guy, you know where the guy is coming from, you know who are the representative of these things which are going on. Follow them, go for them, wafate. Nyanya yao amejitokeza, yajulikana yuko wapi, go to them, wafuate, waambie bana, huyu jamaa amefariki, mimi sikuwa namjua vizuri, lakini mimi nimeamua nitachanga hivi na hivi na hivi, ama mimi nitasimama hivi na hivi na hivi. Ufanye kimya kimya, baraka zako na Mungu wako, au sio? Lakini usikuje kwa mtandao ukaanza kuambia watu sijui mimi ni nani, kwa hivyo mimi nitafanya hivi na hivi. It's not good mazee, si poa, kwa sababu there are others ambao tumeona baba. Okay, I'll think I have to talk good thing about Baba T kwa sababu yeye ni mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wanamjua ya kwamba yeye ameshikana na huyu msee hivi, sawa, before his death. Jamaa ambaye alikuwa anajulikana ameshikana naye wapi, ameshikana naye vizuri hivi. So hata after his death, tukimwona bado anaendelea kuongea story zake ama anapanga hizo program zake, we understand, we do understand, kwa sababu ni mtu ambaye tunajua alikuwa ako naye vipi hivi. So ikitokea wale wengine pia, I heard there's another story pia.
Baba Talisha, wacha kujifanya. You vacated life ya Brian kitambo. Wacha kujifanya. Stop at taking advantage. Wacha nirudie. Baba Talisha, stop pretending.
So there's this other story of a certain lady from Europe, tutasema hivyo, sijui nchi gani yuko kwa sababu ni Tanga Tanga.
Takanyaga shingo. Stop pretending. Tactics za kuchanga pesa za matanga.
Huyu mama ama huyu msichana alikuwa ameaccuse ile death ama ameaccuse wale organizers wa ile burial, na akaanza kama ku clarify ya kwamba ama amecategorize ya kwamba hichi kifo ni kidogo ama umauti ni mdogo.
Nimerudia. Baba Talisha, stop pretending.
Na ameambiwa vizuri ya kwamba hakuna kifo kikubwa na hakuna kifo kidogo, sote tutaenda chini, either we ni mtu gani ama una pesa gani ama una cheo gani hapa duniani. So guys, it is what it is, we have to respect the decision. Tusianze kuulizana kwa nini imetokea hivi, kwa nini imetokea hivi. Tukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu amechukua na ilikuwa imefika time yake ya kwa yeye aende mbele za haki. So it is what it is guys, let's not go out there na tuanze ku criticize, tuanze kusema kwamba huyu amefanya hivi, yule amefanya vile, sijui haingekuwa hivi, singekuwa huyu, si kitu fiti kabisa. So guys, please make sure that you subscribe. This is KG Chipande.